Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama tunavyofahamu, kama ndo kwanza pengine unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, kama unavyofahamu pia siku kadhaa Simba Sports Club waliweza kutimuka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Misri, na ishu kubwa ni kuweka kambi ya wiki 3, ambapo huko michezo ya kirafiki pia walitangaza kuweza kuicheza. Sasa hii leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Ismailia, ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Misri, na mchezo huo ambao uliweza kumalizika kwa kwenda sare ya 1-1. Bwana, unaambiwa kwamba mchezo ulikuwa wa nguvu na mchezo wenye mvuto kwelikweli, lakini cha kushangaza na cha kuweza pia kusitusha kwelikweli kwa mashabiki wa soka pengine kwa upande wa Young Africans ni kwamba tayari Agustine Okrah yeye anakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufungua ukurasa wa magoli katika klabu ya Simba Sports Club licha ya kuonekana katika mchezo wa kirafiki uwezo wa Agustine Okrah umeonekana kutofichika katika kikosi hicho leo, ambao uliweza au goli pekee la Agustine Okrah ni goli pekee liliweza kudumu mpaka dakika 90 na kuweza kusababisha Simba Sports Club kwenda sare na timu hiyo ya kule nchini Misri, na klabu inafahamika kama klabu ya Ismailia, na mchezo ulichezwa katika dimba lile lile, uwanja wa nyumbani, uwanja wa Ismailia. So ni moja kati ya mchezo mkubwa ambao umeweza pia kuchezwa leo katika mchezo au katika mwendelezo wa michezo ya kirafiki ambayo Simba Sports Club wanataraji kuweza kucheza kule nchini Misri. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.